Wimbo namba 5. Na tumwabudu huyo mfalme, sifa za nguvu zake zivume, ni ngao ni ngome, yeye milele, ndizo sifa zake kale na kale. Tazameni ulimwengu ulivyoumbwa ajabu kuu, sasa umewekwa mahali pake, hata utimize majira yake. Kwa ulinzi wako kwetu Bwana, twakushukuru, umwema sana. Hupewa chakula kila kiumbe, kila kitu kina mahali pake. Wanadamu tu wanyonge sana, twakutumaini wewe Bwana, kamwe haupungui wako wema, mkombozi wetu, rafiki mwema. Nambari 13, umetuahidi kwamba wawili watatu kwa jina lako wakija utabariki. Kwa hivi leo twapiga magoti nyumbani kwako Yesu, uje kwetu utubariki. Na tukifika beti la pili tutanyanyuka, tafuta umetuahidi kwamba wawili watatu kwa jina lako wakija utawabariki. Kwa hivi leo twapiga magoti nyumbani pako. Yesu uje kwetu utubariki. Yesu uje kwetu uwe karibu.
Uje Mkombozi, tupe neema, tusikie Yesu, utubariki. Yesu uje kwetu, yote
Imbisha moyo wangu, mifulizo ya baraka inaamsha shangwe kuu. Unifunze nikupende, nikuandame kote, moyo wangu ukajae furaha na tumaini. Sana Bwana aniwezesha huku salama, niongoza hata kule nyumbani. Yesu alinitafuta njiani mbali kwake, akatoa damu yake nipone hatarini.
Baba, tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Injili ya Yohana. Niliwahimiza tuje na Biblia zetu tuweze kusoma Biblia zetu mahali fulani. Linakuwa ni jambo zuri kwa sababu tukisema utasikia yale ambayo hakuna mwingine atakayeyasikia wakati utakapokuwa unasoma neno la Mungu. Yohana sura ile ya 20. Kuna mambo mazuri sana hapa ambayo nimejifunza katika somo la leo. Jamani, semeni amina. Mambo mazuri matamu. Neno la Mungu ni tamu, na ndiyo maana tunalipenda. Linaburudisha nafsi na linaleta amani moyoni. Sura ya 20 ya Yohana kuanzia aya ya 19. Bado tunashughulika na tukio la kufufuka kwa Yesu na kukutana na wanafunzi wake. Tulizungumza jana namna ambavyo aliwakuta wakiwa wamejifungia ndani na namna ambavyo aliwaambia msitoke kwanza hapa mpaka mtakapokuwa mmepokea nguvu ya Roho Mtakatifu ili muweze kuwa mashahidi wangu, kwanza katika Yerusalemu, katika Samaria na hata miisho ya nchi. Yerusalemu ni mahali walipokuwa. Injili inaanzia mahali ulipo. Anza nyumbani kwako, fanya maombi na kusoma neno la Mungu na kuwafundisha watoto wako neno la Mungu, kuwaelekeza kwa Yesu. Anza nyumbani kwako. Haleluya jamani. Ukitoka nyumbani kwako, nenda kwa majirani.
Majirani hao unaokaa nao waambie karibuni kanisani, waambie Mungu anawapenda, waambie ninyi ni watoto wa Yesu, mmenunuliwa kwa damu ya thamani. Anza na majirani zako, wale ambao uko nao kwenye group discussion kule chuoni, darasani, anza na hao, waambie nyinyi watu ni wa thamani, Mungu anawapenda, ninawaombea. Alafu baadaye ndipo tunakwenda sasa kwenye miisho ya nchi, tukapige effort huko, tukahubiri satellite, lakini shughuli inaanza hapo. Katika simulizi wale waliosoma fasihi kuna kitu kinaitwa flashback. Unasimulia kisa mbele alafu unarudi tena nyuma kidogo kukazia maarifa. Leo tunafanya flashback. Tunarudi nyuma kidogo kwenye hiki kisa kabla Yesu hajawapa maagizo wale wanafunzi wake kuwaambia waende wakaihubiri Injili. Na tutasoma hapa mafungu machache, ila mkazo wetu ni fungu moja tu, fungu la 19. Biblia inasema, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walikuwapo wanafunzi, milango imefanya nini? Imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Naomba nirudie tena. Kuna watu hawajaelewa kilichotokea hapa, wamesoma kama gazeti. Sasa soma kwa tafakari. Tunaanza tena fungu la 19. Biblia inasema, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Kwa Kiyunani, kwa Kiebrania tunasema akawaambia shalom.
Shalom.
Akawaambia shalom. Waarabu wanasema assalam alaikum. Akawaambia amani iwe kwenu. Hilo ndio fungu la tafakari katika jioni ya leo, lakini tuendelee kidogo. Naye akiisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kwa mara ya pili anawaambia shalom. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Naomba turudie tena aya ya 19. Penda kusoma neno la Mungu. Tunarudia tena aya ya 19, aya ambayo inavutia sana. Biblia inasema, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walikuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa sababu ya hofu ya Wayahudi. Hii sehemu inayofuata naipenda. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Jioni ya leo tutakuwa tuna hiyo aya moja. Hiyo aya moja tu ina chakula cha kutosha. Hata sijui kama tutakimaliza.
Wanafunzi wa Yesu wamesikia, jamani, Yesu amefufuka. Wakatoka kwenda kuhakikisha kwamba hivi ni kweli haya maneno wanayoyasema hawa wanawake, haya maneno haya wanayoyasema yana ukweli. Wakaenda kuthibitisha, wakatuma mashahidi, wakakimbia, wakaenda wakatazama, hawakumkuta. Wakakuta amekwisha kufufuka tayari. Wakawaletea ripoti wenzao. Wenzao wakaambiwa, jamani, sisi tumetoka pale kaburini, haya wanayoyasema hawa kina mama ni kweli, kwa sababu jiwe lile kubwa sana halipo, limeondolewa. Mle ndani hayumo, amefufuka. Tumekutana na malaika na sisi wametuambia hayupo. Kwa hiyo Yesu yuko hai. Hii habari ilikuwa ni habari ya kushangiliwa, lakini bado wale watu walikuwa na hofu, walikuwa na mashaka, walikuwa na wasiwasi, bado walikuwa na madukuduku katika mioyo yao. Hofu ni kitu kibaya sana, rafiki zangu, katika maisha haya. Hofu. Hofu ni kuogopa. Hofu ni kutokuwa na uhakika. Hofu ni hisia mbaya kwamba jambo fulani baya linaweza likatokea saa yoyote. Yaani unakuwa umekaa mkao wa kupigwa pigwa hivi na matukio mabaya yasiyofaa. Hisia mbaya kwamba jambo fulani baya linakuja katika uelekeo wangu. Hofu. Na kama kuna kitu ambacho kimerudisha watu nyuma katika maisha haya ni hofu, wasiwasi. Unajua kuna wengine pasta wangekuwa mbali sana, lakini wanaogopa kuthubutu. Wanaogopa. Nikianza biashara ikafa itakuwaje? Yaani unaona mambo mabaya yanakuja kwako. Unaona mambo mabaya. Mawazo yako yamejawa na negativity, ni mawazo hasi daima. Nawaza kushindwa. Unakwenda katika mtihani, huna raha, huna amani, unawaza tu kwamba itakuwaje nikifeli. Unawaza mambo mabaya. Unajua kuna wengine hata wangeshaoa hapa, wangeshaolewa, wamekwama tu mahali pamoja, wanasema nikimwambia akakataa itakuwaje? Hofu. Mambo makubwa yanaweza yakafanyika kama tutaziweka kando kando hofu zetu na wasiwasi, kwa sababu nataka niwaambie, hofu ni hisia tu mbaya. Hofu si kitu ambacho kipo. Hofu ni kuogopa kitu ambacho hakipo. Kwanza hakijafika, namba mbili hakijatokea. Yaani ni ile hisia mbaya, unajisikia vibaya kwamba mbona kama, mbona kama, mbona kama, lakini bado hilo jambo halijatokea. Na maandiko yanasema Bwana hakutupa roho ya uoga wala Tembea kwa mashaka mashaka, unashindwa kulala usingizi kwa sababu ya hofu na wasiwasi na mashaka. Tulia, Bwana anatawala. Haleluya jamani. Sasa hawa wanafunzi wa Yesu walikuwa na wasiwasi na mashaka, na Biblia inasema kwa sababu ya hofu ya Wayahudi. Hawa jamaa wametembea pamoja na Yesu kwa miaka 3.5 kama tulivyozungumza. Yesu alikuwa anahubiri Injili. Wao kwa sababu walikuwa ni watu wa dunia hii, wakajiona kwamba ni top stars, yani kuna namna walikuwa wanajihesabu. Kuna namna walikuwa wanajihesabu na kujihesabia haki zaidi kuliko wengine. Tuko pamoja na Yesu, mtatuambia nini? Tuko na Yesu, mtatufanya nini? Huyu hapa. Ikitokea njaa analeta mikate kutoka sijui mbinguni, sijui malaika wanaipika saa ngapi, analeta mikate tunakula. Ikitokea dhoruba tunatembea juu ya maji, wala hakuna shida. Yakitokea magonjwa, Yesu anatutembelea kwetu, kina Lazaro anatutembelea kwetu, kina Petro, anaondoa zile homa, anaondoa homa ya mama mkwe wa Petro, anaponya magonjwa, anamfufua Lazaro. Mtatuambia nini? Tuko pamoja na Bwana mkubwa hapa. Kwa hiyo walikuwa na kakiburi fulani na matazamio yale ambayo tuliongea jana, ambayo yalikuwa ni matazamio tofauti kabisa na yale ambayo Mungu alikuwa amekusudia yawe matazamio yao. Walikuwa wanatazamia kabisa, yani atakapotwaa ufalme basi tuko hapa mawaziri. Waziri wa fedha anajulikana, hiyo haina discussion. Yuda yuko pale. Waziri mkuu no discussion, ni Petro. There is no way unaweza kuongea mambo mengine yoyote, ni Petro ndiye waziri mkuu. Sasa wengine mtagombania mambo mengine, lakini hizo nafasi mbili ziko given. Mtatuambia nini? Tuko naye huyu, atakapoweka ufalme tutakuwa pamoja naye. Yesu alipoangikwa msalabani, hawa jamaa matumaini yao yote yakayeyuka, na hofu wanayoipata wanaipata kwa sababu mawazo yao hayakuwa aligned pamoja na mawazo ya Mungu, hayakwenda sambamba pamoja na mawazo ya Mungu. Na mimi nataka nikwambie, uwe tu na wasiwasi, uwe tu na mashaka, ikiwa unajua mawazo yako na mipango yako na mbinu unazotumia katika maisha haya haviendi sambamba na maagizo ambayo Mungu ameyaweka. Una haki ya kuwa na mashaka na wasiwasi, kwa sababu kwa kweli umejenga juu ya mchanga. Kama umeweka imani yako juu ya pesa, yani hiyo ndio unaringa nayo, mtu hawezi kukwambia kitu kwa sababu unaona katika akaunti kuna pesa ya kutosha. Ukisikia magazeti yanaandika huko sijui hisa zimekuwaje za CRDB, una haki kabisa ya kuwa na wasiwasi na mashaka, maana imani yako imejengwa mahali panapoweza kutikisika. Kama umejenga imani yako juu ya marafiki na watu wanaofanya kazi huko sijui Ikulu, sijui huko kwenye ofisi za mkoa, ofisi za wilaya, yani kama hao ndio ambao umewajengea matumaini, hata ukisikia tu wamekohoa unaitika kabla hawajaita. Wewe una haki ya kuwa na mashaka na wasiwasi wakati utakaposikia sasa ni zama za uchaguzi na uongozi unaweza ukabadilika. Una haki ya kuwa na wasiwasi, maana umejenga mahali ambapo panaweza pakatikisika. Kujenga juu ya vitu vya dunia hii, kujenga imani zetu katika vitu vya dunia.
Wamejifungia ndani, hawawezi wakatoka. Somo la kwanza jioni ya leo, weka tumaini lako mahali palipo na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama kuna kitu unapaswa kutembea kwacho, kila mahali unapokanyaga, kanyaga mahali palipo na ahadi ya Bwana. Kila mahali unapoweka mguu wako, hakikisha unaweka mguu wako kwenye mwamba. Tembea kwa imeandikwa, tembea kwa imeandikwa, tembea kwa hivi ndivyo asemavyo Bwana, utakuwa salama. Na nataka nikwambie, hata pepo zikivuma, dhoruba zije, mawimbi yainuke, mtu anayetembea kwa kile ambacho Mungu amesema, tofauti na mawazo ya kujitengenezea sisi wenyewe, huyo mtu yuko salama. Na ndio utashangaa katikati ya vita, katikati ya dhoruba, katikati ya kupigwa vita, katikati ya huzuni, katikati ya uchumi mbaya, katikati ya magonjwa, kuna aina ya Wakristo nyuso zao hazibadiliki, wanaonekana wana amani, wanaonekana wana furaha, wanaweza kuimba nyimbo za matumaini, wanaweza wakazungumza maneno ya kutia moyo. Unashangaa mtu mliyempata kitandani anaongea tu maneno ya ujasiri, na ninyi mliokuja kumtazama machozi yanawatoka. Jenga matumaini yako juu ya mwamba, hauwezi ukatikisika. Sasa Yesu amemaliza kushughulika na wale jamaa wa Emau. Hawa jamaa wamejifungia. Hii ni sehemu ninayoipenda sana, Pastor. Maandiko yanasema milango ilikuwa imefungwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Milango ilikuwa imefungwa. Halafu Yesu akaja akasimama katikati yao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hivi, milango ilikuwa imefungwa, hakuna mahali pa kupita. Yaani wale jamaa walikuwa wanasema hii aibu tunaipeleka wapi? Na ni aibu ya kujibebesha wenyewe, maana Yesu hakuwa amewaambia hayo. Kabla sijaendelea sana, usiende kwenye mambo ambayo Yesu hajakwambia. Hiyo aibu hutakuwa na mahali pa kuipeleka, utajifungia ndani. Lakini basi Yesu anakuja, milango Biblia inasema imefungwa, hakuna mahali ambapo wanadhani hata mtu anaweza tu akachungulia akawaona. Yaani wamefunga madirisha, wamefunga milango, hakuna mtu anaongea kitu chochote, wamenyamaza kimya. Mioyo yao imegubikwa na hofu na mashaka, hawana utulivu wa mawazo. Wanasema hata tukitoka hapa tunatokaje? Tunatokaje mahali hapa? Yaani vichwa vimevurugika, wamevurugwa kweli kweli, hawana utulivu wa mawazo na wamejifungia milango kwa sababu ya mtazamo wao. Yesu akaingia pale ndani, akasimama katikati yao. Kumbe cha kwanza kinachofunga milango kabla ya milango yenyewe kufungwa huwa ni mawazo yetu na mitazamo yetu. Hofu zako ndio zimekufungia nje, wasiwasi wako ndio umekufungia nje. Lakini wale walio na ujasiri katika Yesu Kristo wanatoka, wanakwenda, wanafanikiwa. Wale walio na imani katika Yesu Kristo wasiotembea kwa hofu na mashaka wanatoka, wanakwenda, wanasema leo siku itakuwa ni nzuri, leo nitauza na nitafanikiwa, Mungu atanipa wateja. Wanatoka, wanakwenda, wanatembea, wanasema mtihani wa leo nitaupiga. Wanakwenda, hawana wasiwasi, wanasema mimi jamani, mambo yangu yatanyooka. Wale wanaosema nina dalili za kufa, nina dalili za kufa, nakwambia mwezi wa 12 pasta hawafiki, hawatoboi, watakufa kweli. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Fungua Mawazo yako, Yesu aingie ndani yako. Na Yesu akiingia, nataka nikwambie, utatoka tu, hutakuwa na haja ya kujifungia milango. Mlango mkubwa uliokuwa umefungwa, nataka nikwambie, haukuwa mlango wa lile jengo. Mnisikilize vizuri. Mlango mkubwa uliokuwa umefungwa haukuwa ule mlango wa lile jengo, kwa sababu ule mlango huwa haumzuii Yesu Kristo. Muelewi kitu nazungumza hapa. Petro amefungwa ndani, pasta, ya gereza. Wanafunzi wa Yesu wanakutanika kanisa, wanaomba, wanasema, Mungu, tunaomba umtoe Petro kutoka gerezani. Malaika anaenda kwa sababu nguvu ya mbingu haizuiliwi na hii milango. Anamwambia Petro, amka twende. Wanaamka, wanapita katikati ya walinzi kwenye milango iliyofungwa inafunguka, wanatoka, wanakwenda. Hii milango huwa haimzuii Yesu. Hauelewi kitu nazungumza hapa. Nasema hivi, Petro na Sila wako katikati ya gereza, wamefungiwa huko chumba cha ndani, ambapo inasemekana ili ufike kwenye kile chumba cha ndani kuna walinzi wasiopungua 16. Sio walinzi wa gereza, walinzi wa milango inayoelekea katika chumba cha ndani. Wamepigwa na pingu na mikatale kwenye miguu yao, hakuna movement, hawawezi, lakini wanaomba, wanaimba katikati ya magereza, wanaomba na wanaimba, kwa sababu milango ile sio tatizo kwa Mungu wetu. Malaika wanapita tu na milango inafunguka. Petro haya na Sila, tokeni, wanatoka, hakuna shida, wanakwenda, maana milango hiyo sio shida. Yeriko ilikuwa na kuta imara, kuta ngumu, malango yasiyopenyeka, mahali ambapo pamefungwa hakuna mtu anaweza akaingia wala anaweza akatoka, lakini kwa sababu milango sio shida kwa Mungu wetu, Yeriko ilitikiswa, na sio malango peke yake, mpaka na kuta zilidondoka chini na watu wa Mungu wakapita salama kama vile hapakuwahi kuwa na mlango. Ninakueleza, milango ya lile jengo kuwa tatizo. Mlango ambao ulikuwa tatizo ni mlango wa kichwa. Yesu akaingia, hakuna cha kumzuia Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unasema sijui sina dawa, jamani pesa sina, sasa itakuwaje? Unasema sina vyeti vizuri, sasa itakuwaje? Unasema sina connection huko, sasa itakuwaje? Hapa mahali ninatoboaje? Hapa mahali ninaingiaje? Hapa mahali ninafanikiwa kwa namna gani? Hapa mahali itakuwa vipi? Mbona kama mambo hayatakwenda, kwa sababu sioni kama nina nguvu za kutosha kukabiliana na vikwazo ambavyo viko mbele yangu. Yesu hana vikwazo, anapita palipo na ukuta, anapita palipo na maji mengi, anapita palipo na milima, anapita katikati ya majabali, anapita katikati ya jangwa. Hazuiliki Yesu. Haleluya, hazuiliki. Akapita akaingia, wakihamaki tayari Yesu katikati yao. Hawakuamini macho yao. Unajua, ukishakuwa na wasiwasi ni tatizo. Yaani hata vitu vizuri vikifanyika hamna, haingii kichwani, yaani haviingii kichwani, unaona kabisa kwamba hapa bado kuna kitu tena hakiko sawa. Yaani Yesu ametokea yuko katikati, eti badala watoke wakimbie wakamkumbatie, waseme ameingiaje huyu? Huyu atakuwa ni Yesu kweli? Ninaamini kabisa kabisa walidhani huenda ule ni mzimu au kivuli, kama lugha ya Biblia ilivyo. Kama siku ile wakati Petro anamwambia Yesu, naomba uniite nitembee na mimi juu ya maji. Walipomwona Yesu anakuja anatembea juu ya maji, kwa sababu ya hofu na wasiwasi na mashaka, hata wakati msaada unakuja kwao walianza kupiga yowe na kelele, wanasema jamani, sasa ndio tumeisha, tumemalizwa.
Yakobo amepiga magoti anaomba. Anasema, Yesu, ee Mungu wangu, naomba uniokoe. Na Yesu akaja kwa nia njema tu kwamba nije nimsaidie Yakobo, akamgusa Yakobo begani. Yakobo, Yakobo alipoona ameguswa begani, nini kilifata? Aliponyanyuka ni mweleka ngumi mtu. Shida huku kichwani. Unajua mtu ambaye amevurugikiwa, hata ukienda kumsaidia, bwana mtu wa Mungu, nimekuja tu nikutie moyo, mbona siku hizi sielewielewi kidogo mwenendo wako na huyu ndugu vipi? Huyu ni mtu ambaye ameshavurugikiwa, hakuoni kama wewe ni mjumbe wa mbinguni. Ni vita. Jamani, jioni ya leo tunakemea katika jina la Yesu mawazo yote negative. Waza mambo chanya. Waza mambo chanya. Mambo mazuri yanakuja kwako, yapokee kwa mtazamo chanya. Yaani unajua dunia hii watu wameshavurugikiwa, pasta, hata wengine watu hapa wamepewa waume wazuri hapa, wamepewa wake wazuri, lakini wameshavurugwa. Ina mama wanasodoa waume zao, ni kumsodoa tu, ni kumsodoa tu. Majirani wanaangalia wanasema, Mungu wangu, ningepewa mwanaume kama yule. Na wakati huo huo wanaume nao wamevurugwa, vichwa haviko sawa. Unahangaika huku na huko. Wanaume wengine wanaangalia wanasema, jamani, kuna watu Mungu amewabariki wamepata, jamani. Ona yule baba alivyopata mke mzuri. Wewe umevurugwa, una utulivu wa mawazo. Jioni ya leo Yesu akuponye kichwa katika jina la Yesu. Yesu akaingia pale katikati akasimama. Hey, wakahamaki. Walipohamaki Yesu akamwambia, jamani, amani iwe kwenu. Ambia, amani gani? Amani gani? Sijui walikemea. Unaweza kukuta walimkemea Yesu. Vile vichwa vile. Akaambia, jamani, tafadhalini sana, msiwe na mashaka, ni mimi hapa. Tutajuaje? Tupe vitambulisho. Akaambia, haya, angalieni mikono yangu, angalieni alama za misumari, angalieni hapa kwenye ubavu. Ndio akasema, aisee, ni yeye Bwana. Naona kama wanaanza kumsogelea taratibu, wanamsogelea kwa wasiwasi. Akawaambia tena kwa mara ya pili, rafiki, amani iwe kwenu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi jioni ya leo ninawaletea ujumbe ule ule wa Yesu, amani iwe kwenu. Usiwe na mashaka. Dunia hii watu walio na mashaka wanakufa mapema. Wanakufa mapema. Yaani utaondoka asubuhi na mapema. Utaacha baraka hizi ambazo Mungu ameziweka. Hata katikati ya giza hili la dunia na vurugu na shida, Mungu ameweka baraka, ameweka raha, ameweka furaha. Kuna watu wanatembea kwa amani humu tumo, tunafurahia tu maisha haya. Tunafurahia, sema amina. Wewe na mashaka na wasiwasi, kufa mapema. Utakufa mapema. Wenzako wakijenga, wewe bado hujamaliza kujenga, unasema oho jamani, sasa nitakuwa unakufa, utakufa mapema. Relax. Weka mipango yako ukiwa umetulia. Relax, kula maisha haya, maisha haya ni mafupi, miaka 70, 80, kula maisha, furahi. Weka, imba nyimbo za matumaini, imba nyimbo za furaha, wachana na misongo, misongo iweke pembeni. Ikifika siku ya Sabato, Hao Wayahudi huko achana nao, waendelee kusema Yesu hajafufuka, ameibiwa. Wale wanafunzi wake tutaona mwisho wao utakuwaje? Walikuwa wanajifanya kimbelembele, wanajidai sijui nini. Achana na Wayahudi. Yesu ameshafufuka, lakini wao wamechagua kuamini kwamba Yesu hajafufuka, na wanatangaza kwa makusudi, kwa kuwalipa watu fedha kwamba nendeni mkaseme Yesu hajafufuka. Ukisubiri dunia yote ianze kuimba pamoja kwamba yuko hai, yuko hai, amefufuka, tumeonana pamoja naye, hapata tokea dunia ya namna hiyo mpaka Yesu anatokea mawinguni. Wewe unajua Yesu amefufuka, wewe unajua Yesu yuko hai, wewe unajua kwamba anaishi, na ushahidi ni kwamba kaburi lake liko wazi hata hivi leo. Tumekwenda tumelitazama, hayuko tena miongoni mwa wafu, amekwisha kufufuka na tumekutana naye uso kwa uso, amebadilisha maisha yetu. Tembea kwa ujasiri, tembea kwa furaha, imba nyimbo za imani, imba nyimbo za matumaini, maana unajua Yesu yuko hai. Haleluya! Tembea kwa furaha. Furaha ni tunda la Roho. Nakwambia, moja ya dalili kwamba huna Roho Mtakatifu ni kukosa furaha. Dalili ya pili, huna Roho Mtakatifu, mafuta yamepungua, unaenda kumalizwa, ni kukosa amani. Kwa sababu yoyote ile ambayo wewe utasema kwamba nimekosa amani kwa sababu sina hela, nimekosa amani kwa sababu sijui mke wangu mkorofi, sijui nimekosa amani kwa sababu watoto wangu wananijibu vibaya, yaani nimewazaa mwenyewe kwa uchungu, wananijibu vitu gani, unalia machozi. Hiyo ni dalili umepungukiwa na Roho Mtakatifu. Tunda la Roho ni amani, ni furaha. Haina maana kwamba unakubaliana na maovu yanayofanyika duniani, hapana. Lakini somehow kuna namna ambavyo Mungu amekutia nguvu ambayo siyo ya kibinadamu, ili uweze kuimba nyimbo za matumaini katikati ya matatizo, katikati ya huzuni, katikati ya hii dunia ambayo imefunikwa na giza la huzuni na wasiwasi na mashaka. Wewe unajua Mungu kuna kitu fulani ambacho anakifanya. Imba kwa furaha na amani, uwe mtu ambaye una uhakika Mungu yuko pamoja na wewe. Omba Roho Mtakatifu, utapata furaha na amani maishani. Yesu anasema amani iwe kwenu. Haleluya. Sasa tukitoka hapa leo, anza kuishi kama mtu mwenye amani. Anza kuishi kama mtu mwenye furaha. Haya mambo ni uchaguzi. Ukishamchagua tu Mungu, anza kuishi kama mtu unayetembea na Mungu. Usianze kuishi kama mtu wa huko duniani. Wewe achie wale kule wasiokuwa na Mungu, wasiokuwa wanaamini katika uwezo wa Mungu, waachie mambo hayo ya huzuni, waachie mambo ya mashaka. Wakipata hasara wanataka kujinyonga. Hayo mambo sio swaga zako hizo, vijana sisi tunasema hizo ni swaga zao, waachie. Maana hawa sasa afanyeje? Yesu ana hela zimeenda. Sasa unafikiri anafanyaje? Anajinyonga, kilichobaki ni kamba. Hana msaada mwingine. Wewe unalia vipi rafiki? Yaani hata wao watakushangaa. Na maisha yetu ndio wakati mwingine hata yanazuia watu washindwe kuja kwa Yesu. Maana wewe kama unajua kabisa kwamba Yesu alidaiwa kodi na wanafunzi wake hawakuwa na keshi mfukoni. Yesu akawaambia wanafunzi wake, nendeni pale ziwani pale, chukueni ndoano, vueni samaki. Samaki wa kwanza utakayemchukua huyo huyo, wala usihangaike na 100 wala 500, huyo wa kwanza mchukue, fungua mdomo wake, utakuta amemeza shilingi. Nendeni mkalipe kodi ya kwetu wote hapa inakutosha. Wewe unawaza nini? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuishi kwa imani. Tunda la Roho, narudia tena, ni furaha.
Furaha. Sisi matatizo wacha yaje, lakini huzuni hatuzikubali katika jina la Yesu. Alafu ni nani aliyekuambia kwamba ukiwa na hela nyingi huna matatizo? Unaweza kuwa na hela nyingi na bado huna amani. Unaweza kuwa na magorofa, umejenga magorofa na usikae. Unaweza kuwa na chakula kingi, huwezi kukila, huwezi kukila. Na ukianza tu kula wanakwambia hiki unakula, hiki utakuwa unakula kiasi hiki, hiki. Nani alikwambia ukiwa na hela nyingi ndio zitakupa raha? Raha na furaha vinatoka kwa uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Amani iwe kwenu. Na baada ya pale wanafunzi wa Yesu sasa wakapata nguvu. Ndipo wakatoka, akawavuvia Roho Mtakatifu, maandiko yanasema wakatoka wakaenda wakahubiri Injili, wakaukabili ulimwengu. Hawakuwa tena na wasiwasi, hawakuwa tena na mashaka, hawakuwa tena na kitu chochote ambacho kiliwatia hofu. Yaani wamepata amani ipitayo amani zote za dunia hii, wana furaha ambayo haiwezi ikaelezeka. Na ukiwauliza sababu ni nini, wanakuambia Yesu amefufuka, tumekutana naye uso kwa uso. Kama umekutana na Yesu, nataka nikwambie wewe unapaswa kuwa mtu mwenye furaha kuliko watu wote wa dunia hii. Maana Yesu atafungua milango uliyojifungia ndani yake. Simama.